In fact, in my estimation, in the next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Maybe 115, you never know.
Guys, sasa tumerudi pale ambapo nilisema kuna siku, there's a certain day I came up here na nikasema ya kwamba hii trend ya kugeuza pesa na hii pesa venye inashuka, watu wakwe na makini sana, watu wakwe na makini sana. So nitasoma zile pesa ambazo sana sana most of KG Chipande fans ambao wananifuatilia najua wako kwa hizo nchi ambazo zinawacheki. Let's start with Saudi Riyal. Saudi Riyal previously ilikuwa imeshuka mpaka ikawa 33 34. Yani ulikuwa una change one Saudi Riyal kwa 33 shillings ama 34 Kenyan shillings. Na sasa tunavyoongea leo hii, Saudi Riyal unaichange na 36 point something juu, kutoka 34 mpaka 36. So imepanda na shilingi ngapi? 2 shillings. Let's go to Qatar. One Qatar Riyal we used to exchange with 35 Kenyan shilling. Yani Qatar Riyal moja ulikuwa una exchange na 34 to 35. Kama one Qatar Riyal equals to 34 ama 35. Sahi my friend imeshoot to 37 na bado tunaendelea, we expect more. Aha. Ile dola ambayo ndio kilikuwa kina Gachagua akijipiga kifua nayo ya kwamba wanaambia watu wairegesha haraka haraka kwa sababu inaendelea kushuka vibaya.
All those Kenyans, business people, investors who have been holding US dollars for speculation purposes, please offload your dollars to the market today and tomorrow. It's very honest advice from a truthful man. But with what has happened, freeing 500 million US dollars to purchase fuel every month, the demand for the dollar will come down and the shilling will gain. And we don't want Kenyans to lose money. So those who have been holding dollars everywhere, hoping that it will continue going up, it will go down, starting today, tomorrow, the day after. So you have a few dollars that you are still holding, please let them go to the market, and you'll come to thank me for it after a week or two.
From 128 ilikuwa imeenda mpaka 128, ikaenda 130, 132, sasa imefika 135 leo tunavyoongelelea. What's going on? Tunafaa tujiulize hili swali, what's going on? Sasa unaona hapa shida si hii, shida ni nini? Shida ni ile pesa ambayo labda mtu ulikuwa umepewa, ama ile pesa ambayo mtu ulikuwa umelipwa mshahara, kwa sababu unafanya nje ya Kenya, unafanya kazi nje ya Kenya, na kwa sababu unafanya kazi nje ya Kenya, any amount ambayo utapewa si Kenyan shilling, hiyo ni pesa ambayo iko currency ya ile nchi ambayo uko. Sasa ile pesa ya ile currency ambayo uko unabidi uichange into Kenyan shilling. Once ukisha change into Kenyan shilling, kama ile rate iko juu utapata pesa nyingi, kama rate iko chini utapata pesa nyingi. Tuliongelelea hapa tukasema ya kwamba rate ikiwa chini ni dalili moja ya kwamba maisha Kenya ni mazuri, lakini kama maisha Kenya yatakuwa yanadidimia, hakuna tofauti yoyote, kwa nini tutazamie rate iende chini? We have to tuchukue tu ile ambayo iko juu na yale kidogo ama kile kidogo ambacho kimepungua, kama ni unga, kama ni mafuta, tushukuru na hicho hicho. Sasa hebu imagine mtu ambaye amelipwa labda 2 months before, kwa sababu kama mtu amelipwa hii miezi miwili iliyopita, sasa hii kama mtu tuchukue tu amelipwa 1,000, kama mtu amelipwa 1,000 hii miezi miwili iliyopita, ujue kama yuko Qatar, kama alikuwa amelipwa 1,000, ametuma Kenya 37,000 kwa miezi miwili, ametuma Kenya 35,000, I mean, I'm sorry, ametuma Kenya 35,000 per two, hizi 2 months zilizopita ametuma 35,000, 35,000, that is equivalent to 1,000 Qatar riyal, of which sasa hii mtu atatuma 37,000. So there's a difference of 2,000. Naambia hiyo 2,000 free, 2,000 it's not a joke. 2,000 alisha family 2 3 days hiyo jue. Yeah, sure. Aha. Mtu ambaye kwa Saudi Arabia siku za nyuma, hii miezi miwili iliyopita, kama alikuwa anatuma 34,000 kwa 1,000, sasa hii atakuwa na uwezo wa kutuma 36,000 kwa huo mwezi mmoja peke yake. So you can check the difference. Kama mtu alikuwa na exchange dollar na 128, sasa atakuwa na uwezo wa kuexchange dollar na 135. So 100 dollar ambayo ulikuwa una exchange unapata 12,800 peke yake, sasa hiyo 100 dollar utakuwa unapata 13,500 juu. So there's a big difference. That's why I came up here one day nikasema ya kwamba kama uko na pesa yako itulize sahi, iweke, makinika.
Usikuwe na pressure, kwa sababu there's something ambayo it's like a secret ambao hao jamaa wametufanyia, ili zile pesa ambazo tuko nazo, kama ni dola, kama ni real, any amount ambayo tuko nayo, tu exchange kwa haraka haraka, kwa sababu ya faida zao wanazojua wenyewe. Na hizo faida zao wanazojua wenyewe hawajasimama hata siku moja wakatuelezea, "You guys help us with this and this and this." Ni vigezo ambao wanafanya ili sisi tukuwe na ile tashwishi ya kwamba tukiwa na pesa yoyote ambayo tumeiweka ama pesa yoyote ambayo haicirculate kwa mifukoni mwetu, tushtuke tu exchange hiyo pesa haraka haraka, kwa sababu tunaangalia ile trend, ile pesa inashuka chini. So hata wewe kama wewe ukiangalia pesa inashuka chini kwa kasi, utakuwa na kale kauoga, na kale kauoga ndo katakufanya wewe uende mbio mbio bank, uende kwa exchange pesa zako kwa rate ambayo iko chini, of which ile itampa faida yule rais ama itampa faida ile serikali ambayo iko kwenye uongozi, kwa sababu ita exchange hiyo pesa yako na dola, pesa nzuri, rate nzuri, ndo waweze kupata dollars ili waweze kununua vitu nje kwa pesa ambayo ni nafuu, na basi hivyo waje waanze kuona kama watatafuta njia gani ya kupunguza vitu bei Kenya. Lakini sasa tatizo ni hata tukijaribu kufanya hivyo ama hata tukijaribu ku get adaptation na hiyo system, still bado maisha Kenya hayaendi vile ambavyo sisi tunatarajia wengi wetu, kwa sababu wengi wetu tutarajia kwamba hii pesa ikishuka kama hivi maisha Kenya pia yaweze kushuka, lakini sivyo. Life is so hard at the moment. Sahii kila nitakayemuuliza mtaani anakwambia ni afadhali ya jana. Of course sasa tunasikia petroli imeshuka na almost 5 shillings. Ukienda kwenye unga unaambiwa unga umeshuka na almost 50 shillings kutokana na miaka 2 ama mwaka mmoja uliopita nyuma. It's a good, ni kitu nzuri, hatukatai, lakini sasa kunafaa kukuwe na benefit. Yani nikisema kunafaa kukuwe na benefit, what I mean is tusiumizane, tusiumize mmoja ili tufurahishe mwingine. Lazima kutafutwe njia ambayo kila mtu ataingiliana kwenye system na kila mtu atafurahia. So it is what it is, guys. I just came up to update you about this thing. Na hii rate, I'm very much sure you guys, mkienda kwenye Google after kesho, leo siangalie, but kesho I'm very much ukienda kwenye Google utapata hata hii rate ambayo nimeongelelea mimi leo hapa ni tofauti, utapata ni different kabisa. Na once ukipata ni different, my friend, usishike kichwa ukasema na kudanganya, kwa sababu we are expecting mpaka watu wapate mshahara on 30th, maybe watu watatuma pesa hata na 40 huko kuendelea exchange. Sure. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.